Yaani chochote ambacho kina kibali mbele za Bwana na Mungu ameachilia kabisa ndani yako, vita yake ni kubwa. Utapiga kelele. Kuna watu wanasema anatupigisha kelele. Kuna wengine wanasema nyamaza kimya, ananikera. Ukutana rudi kwa Bwana Mungu, si umenipa wewe, mbona wanasema wananikera? Anamwambia jipe moyo, kapige vizuri, kaongeze, unaongeza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna shughuli ambayo haina vita yoyote. Yaani ukiona shughuli yote unayofanya kwa Bwana haina vita yoyote, ujue hiyo haijatoka kwa Bwana. Ili upate taji lazima ukutane na mashambulizi. Lazima upimwe kama umestahili. Bwana Yesu asifiwe. Kama umemaanisha au ulikuwa unatania. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwani kwenye kazi unapoenda kufanya kazi unapewa, si kuna interview? Si kuna interview? Eh? Kuna interview. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna siku moja alikuwa kuna watu waliitwa kwenye nafasi za jeshi. Wameitwa, wafika pale, wakawa wamefika, watu wamepelekwa, nenda nenda, wamefika. Anaitwa mmoja mmoja. Wewe umekujeje hapa? Nani ambaye amekuunganisha? Unasema ameniunganisha fulani. Ah, fulani. Asante. Wewe ami mjomba ndio ameniambia nije. Sasa walikuwa 50. Walikuwa wangapi? Kati ya 50 wawili wakaonekana hawana mtu aliyewatuma. Akasema mimi nilikuja tu kwa sababu napenda kata, nikasema ngoja nije. Akasema hawa wawili ndio wamepata na hawa wawili ndio tunawataka. Lakini hawa walioletwa na mjomba watatusumbua mbele. Watatusumbua watakapokutana na mazoezi magumu makali, wataanza kumlalamikia nani? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wataanza kumlalamikia mjomba. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hii kazi ya Mungu, jambo lolote unalofanya lina vita. Tena sio vita ndogo, vita kali. Kuna kudhalilishwa. Unadhalilishwa kabisa mbele za watu. Lakini kuna mtu anaweza kukutamkia maneno magumu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna wakati, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi nafundisha kwaya, wakati nasoma chuo hapa cha Biblia, kwa sababu ni huduma yangu, nasoma chuo cha Biblia Ilazo. Kuna siku moja nimeenda kule Nkungu kabisa, kule Nkungu, Nkungu wanaita chama kule Nkungu kabisa ndani. Nimetoka Ilazo kwa mguu, naenda kufundisha kwaya kule. Nimetembea na naamini kwa sababu yule mchungaji na walimwambia ukija nauli ya kurudia nitakupa. Sema hamna shida. Nimetoka chuo tena mchungaji, nikakanyaga, nikanyoka hiyo barabara toka Ilazo pita hapo mpaka Nkungu. Nimefika kule nikafundisha kwa uwezo wangu wote, fundisha vizuri, wanakwaya tuendelee, tuendelee, tuendelee. Ikafika saa 2 na natakiwa nirudi chuoni kulala kule saa 2 jioni, maana tulianza saa 11. Baadaye sikuona mtu pale, nikashangaa nimebaki peke yangu. Mchungaji nampigia simu haipatikani. Nitamwambia nani? Natakiwa nirudi wapi? Nikaanza kukanyaga, nikaweka wimbo kwenye simu, nikawa naimba jipe moyo, jipe moyo mpaka Ilazo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakati huo shetani anasema wakuita usiende tena. Alafu kesho yake wanasema hivi uliondokea.
Niliondoka. Basi leo uje tena tutafanya utaratibu mzuri. Wewe utafanyaje? Nilienda. Oh, usifikiri huu ukurugenzi wa unasema ukurugenzi wa kanda haujatoka hivi. Mungu amepima uvumilivu. Mungu amepima uvumilivu. Nilienda. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja niko pale kwa askofu mkuu, maana nilikuwa nafundisha kusifu na kuabudu pale. Sawa? Mazoezi yalikuwa yanaanza saa 3, yanaisha saa 6 mpaka saa 7. Bwana Yesu asifiwe. Nimefundisha pale, nimefundisha kwa moyo wote kabisa, nimemaliza. Mama mchungaji alimwambia kiongozi pale, hakikisha mnamrudisha kwa sababu ni usiku. Hakikisha mnamrudisha wapi? Chuoni kwa muda wote atakao kuwa amemaliza mazoezi. Hakikisha mnamrudisha, mnampeleka mpaka chuoni. Wakaelekezwa kabisa. Mimi nimefundisha mtu wa watu, nimefundisha, najua kuna kurudishwa, kuna kurudisha. Na niliambia watakurudisha. Nimefundisha mpaka saa 7. Tumemaliza, mtu mmoja akajitokeza. Akawa anasema jamani, sasa tunampelekaje? Mmoja akasema haina shida, mimi nampeleka na pikipiki pale nampeleka. Akasema haina shida. Akasema basi jamani, huyu anampeleka. Tulitoka pale kanisani kwa askofu, tukaja pale ujenzi, pale njia panda ya kwenda, no, pale njia panda inaenda kwa waziri mkuu. Akanipeleka karibia na ukumbi, si ukumbi wa Roma wa vijana. Ehe, aliponifikisha tu pale akanishtua akasema, hey, ngoja basi wewe nenda nenda, Mungu akutangulie. Akawa anaondoka na pikipiki anaondoka. Saa 7 usiku. Nimekanyaga, nimekatisha mle wote, napita Meriwa mle usiku mpaka naingia kule Ilazo kwenye chuo cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nikafikiria, mama mchungaji ananipigia, wamekupeleka, ulifika salama? Nikamwambia nimefika salama. Wamekupeleka? Nikasema nikisema hawajanipeleka kesi itakuwa kubwa. Walinipeleka, nashukuru sana wamenipeleka vizuri. Sasa ningesemaje? Kwa sababu yule ambaye alisema atanipeleka, kama ningesema hajanipeleka, ningemuingiza kwenye hatia. Angeacha na wokovu, maana angekutana na bomu hili moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kesho kutwa tena uje. Nipo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mnanielewa? Hakuna shughuli ambayo haina vita. Kila kitu na vita. Kukanyaga hapa Dodoma, mimi nimekanyaga tu sio mara moja, unakanyaga tu. Toka kule mpaka hapa Kikuyu nimekanyaga, toka kule Ilazo, si kule Ilazo nilikuwa nakanyaga, unaenda na kurudi, haina shida, ni utukufu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kila kazi ina majaribu, yapo haya, yapo haya, utapimwa, utakemewa, utafokewa, utaambiwa hujui, utaambiwa nini. Lakini pamoja na hayo inatakiwa kuvumilia. Kwa nini? Kwa sababu ipo taji, unatetea nafasi. Ukizira kwamba nawaachia nini, umeshapoteza nafasi yako. Ukaacha, mimi naacha. Sasa ukiacha unafikiri Mungu ana hasara? Mungu ana watu wengi. Yaani ukiacha wewe, Mungu analeta mwingine. Yaani hata ibada ya leo, yaani asubuhi ya leo, sawa? Ukiacha ukasema mimi labda mwimbishaji, ukasema sasa hivi siimbishi tena, ibada ya jioni sitaimbisha. Mungu anainua mtu mwingine, unakuta amekuja haleluya, amen, haleluya. Unasema huyu bwana alikuwa hivi, kumbe naye anaimbishaga. Kwa sababu Mungu si anaweka tu, anaendelea. Ulikuwa mwalimu wa kwaya, sema naacha walimu wa kwaya, naacha walimu wa kwaya. Unashangaa amekuja mwingine humo tena kwenye kwaya, anaweza kaibuka mwingine anamsogeza. Unashangaa ibuka. Kumbe naye anaweza. Kumbe naye anaweza. Sasa ukae na kiburi chako hapo. Unaanza kuona wivu wakati kwaya inaenda, unakuta yule kama ni mwimbaji anaenda vizuri, kama ni nani anaenda, unabaki. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu asije akaitwaa. Naomba tusimame.